Ni vizuri niweze kupata dakika za kuwasalimia Waislamu pamoja na Wakristo ambao wanaendelea kusikiliza mkutano. Waislamu, habari zenu? Haya, na wapendwa watakatifu na watukufu wa Kristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza nashukuru, nasikia kwamba mkutano ni siku ya mwisho, na sisi vile vile tunaweza kuondoka na tukaelekea sehemu zingine kwa ajili ya kuwabatiza Waislamu waingie kanisani. Haya, andika sasa dakika nafasi zangu, anza kunihesabia dakika zangu sasa. Nafikiri mada ya leo ni kati ya Yesu, ama hamjatangaza mada nyinyi, ama mmesema nabii wa ulimwengu mzima?
Mm.
Oh, ni kati ya Yesu na Muhammad. Kwanza nataka mtuelewe kitu moja Waislamu. Kulingana na nyinyi Waislamu, hamtakiwi kabisa kabisa kumkataa Yesu, mnamkubali, lakini mnamkubali kama nabii wa Israeli.
Mm.
Lakini sisi Wakristo hatujawahi kumkubali Mtume Muhammad, hatujawahi. Labda sasa mfanye mikutano mingi ambayo itaweza kufanya sisi tumuelewe Mtume Muhammad, maana kwa sasa bado hatujamuelewa, hatujamkubali. Hiyo muelewe, hiyo ni imani yetu. Lakini nyinyi Waislamu ni vibaya mtu kukataa nabii Yesu vile mnavyoamini. Sasa mimi nataka nilete mada yangu tena kulingana na kile ambaye naelewa ndani ya vitabu.
Ndio.
Kwa hivyo naomba uweze kunisikiliza, na utakaponisikiliza, kama kuna mahali ambapo sijaelewa ama kuna mahali haujaelewa, wewe uweze kurekebisha ama mimi niweze kurekebisha.
Naam.
Kwanza pale kuna kitabu kinaitwa Qur'ani ambacho Waislamu wanaamini ni kitabu ambacho alipewa Nabii Muhammad. Kwanza Nabii Muhammad ni Mwarabu na Qur'ani ikateremka kwa Kiarabu. Lakini Biblia imeteremka na lugha mbalimbali na mitume mbalimbali, lakini Qur'ani na mtume mmoja ambaye ni Mtume Muhammad na tena ni Mwarabu. Swali sasa nauliza, nataka niweze kuitumia hiyo Qur'ani kwa ajili ya kumuelewa na kuwafahamisha jinsi ambavyo ninavyomuelewa Mtume Muhammad. Kwanza mwalimu wangu, naomba unipe Qur'ani 6 aya yake ya 92 kwanza.
Naam.
Naanzia somo yangu hapo.
6:92.
Inasemaje?
Na hii Qur'ani
Na hii Qur'ani
ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili waonye watu wa mama wa miji Maka
ndio maliza, na ili uwaonye watu wa mama wa miji Maka.
na watu walio pembezoni mwake.
Kwa hivyo kusudi la Qur'ani kushushwa na kushushiwa Mtume Muhammad, kusudi lake ni ili iwaonye watu wa mama wa miji Maka na walio pembezoni, sio nje. Kwa hivyo Qur'ani na mtume wake wanaonya Maka peke yake. Lakini Qur'ani kuna jambo moja ambayo inasema katika Qur'ani 10:47, alafu baadaye nikuonyeshe kwa nini leo mimi siwezi kumfuata Mtume Muhammad, liwe liwalo, siwezi. Soma hiyo.
Inasema, na kila umma ulikuwa una mtume.
Ndio. Na kila umma. Kwa hivyo hapa Qur'ani inasema kila umma ulikuwa na mtume. Kwa hivyo Mungu alikuwa anatumia kila umma mtume wao, lakini kuna umma fulani ambao ulikuwa hauna mtume, na ni Waarabu peke yao walikuwa hawana mtume, ndio wakatumiwa mtume wa kabila yao, Mtume Muhammad, na wakatumiwa Qur'ani kwa lugha yao. Sasa hii naona watu ambao wako hapa ambaye si Waarabu wanasema wanamfuata Mtume Muhammad. Hiyo haifai kabisa, mnakosea. Mwalimu wangu, naomba unisaidie 14:4 kitabu hicho hicho cha Qur'ani.
Naam. 14:4.
Ndio
Aya inasema mapito mapya kabisa.
inasemaje?
14:4 inasema hivi, na hatukumpeleka mtume yeyote
Ndio. Na hatukumpeleka mtume yoyote.
isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
Unaona, kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani hakuna mtume aliyetumwa Isipokuwa kwa watu wa lugha yake. Sasa inakuwaje wewe lugha yako si ya Mtume Muhammad na unadai ni mtume wako? Si unaona wewe ni kulingana na Qur'ani umekosea. Umekosea kwa maana mitume ambao walitumwa kwa lugha zao, kwa kabila zao. Sasa mtume akatumwa kwa Waarabu. 28:46 Qur'ani.
28.
46 Qur'ani.
Aya inasema mimi ni kusoma tu.
Wewe soma tu mwalimu wangu.
24
Mimi watu wa hapa Isiolo wamekosea. Mtume wenu si Muhammad. Soma hiyo.
24 ngapi?
46.
Inasema hivi 46.
Inasemaje? Ndio.
Samahani, inasema kwa yakini tumeteremsha aya
Ehe. Ndio. 46:28 nafikiri.
46.
28.
Inasema hivi 46:28.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi mwalimu, nimeshika.
Hebu soma.
Basi mbona 46:28.
Basi. Aha. Ndio.
Basi mbona
46 28 46. 46 28. Unasoma hiyo?
ndio
Haya, sasa naona ya kwamba unipe 36 36 aya yake ya 6.
36 aya yake ni ya ngapi? Ya 6.
Ni ya 6.
Inasema ili uwaonye watu ambao
Inasemaje? Ili uwaonye watu ambao,
hawakuonywa baba zao.
unasikia mtume ametumwa Muhammad ili awaonye watu ambao hawakuonywa. Wengine walionywa, wale ambao hawakuonywa ni Waarabu peke yao, wakatumiwa mtume ambaye anaitwa Mtume Muhammad. Mwalimu wangu, naomba unisaidie hiyo hiyo kitabu cha Qur'ani 26 110 119 118 119 nafikiri.
Naam, inasema 118, basi hukumu baina yangu na wao hukumu nzuri, na uniokoe mimi na walio pamoja nami, nao hawana walioamini.
Inasemaje? Ndio. Aha. Ndio. Aha. Hebu ebe 150 na ebe 159.
159
158 59 nafikiri. Kuna kitu ambacho nahitaji hapo.
na 59.
Ehe.
Na hakika Mola wako ndiye mwenye nguvu mwenye rehema.
Ndio. Aha.
Watu wa Luti
Ndio.
waliwakadhibisha mitume, wakumbusha alipowaambia ndugu yao Nabii Luti, je, hamuogopi?
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Bila shaka mimi kwenu ni mtume mwaminifu.
Aha.
Basi
Unaona, huyo naye anaambia bila shaka kwenu mimi ni mtume mwaminifu. Kwa hiyo huyo alitumwa kwa jamaa zao, na Mtume Muhammad alitumwa kwa jamaa zao ambaye ni Waarabu ili kuwaonya. Mwalimu wangu, tushapata ya kwamba ndani ya Qur'ani ni ya kwamba Mtume Muhammad alitumwa kwa jamaa zao kuwaonya, lakini hakuwa amepewa nguvu za kuongoza ulimwengu mzima.
naam,
Kwa sababu gani? Lazima ulimwengu mzima uwe unamtegemea yeye mwenyewe. Kwa hali gani? Kuwasaidia na kuwapa tumaini. Lakini Mtume Muhammad aliambiwa awaambie watu wa Isiolo namna gani? 788 Qur'ani.
788 inasema
Qur'ani inasemaje?
inasema sema,
Mtume akaambiwa sema, waambie watu wa Isiolo,
sina mamlaka
mimi sina mamlaka wala.
ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara.
Kwa hivyo yeye mtume anasema hana mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara. Sasa kama yeye hana mamlaka, utamtegemea yeye alafu akusaidieje? Sasa hiyo kitu ambaye Mungu hakumpa mamlaka, lakini kuna yule aliyepewa mamlaka ambaye ni nane? 28:18, kitabu kinaitwa Mathayo.
Inasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Inasemaje? Hey, akaja kwao akawaambiaje? Hapa Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani.
Kwa hivyo yule ambaye amepewa mamlaka yote anaitwa kwa jina lake Yesu, na amepewa mamlaka duniani na mbinguni. Lakini Mtume Muhammad anasema mimi sina mamlaka, lakini yule ana mamlaka. Sasa ni nani wa kufuatwa, mwenye mamlaka ama mwenye hana? Hiyo ni ya kwanza. Alafu Mtume Muhammad kuna kitu moja ambaye alisema, akaambia watu, watu ndio hamuelewi, lakini sisi wa Kristo tunamuelewa. Kwa sababu gani? Qur'ani 10:102 soma.
Aya 10 200 Qur'ani inaitwa Suratul Yunus.
Inasemaje?
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano
Basi unasikia mtume anawaambia watu wanangoja kingine isipokuwa kuachia mfano wa siku za adhabu.
wa siku za adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Tupe habari. Ndiyo mtume waambie watu wa Isiolo, basi ngojeni.
Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Kwa hivyo pia mtume naye ako pamoja na wale wanaongoja. Wewe unangoja na mnangoja na mtume, lakini kuna yule ambaye anangojwa aliye juu ya mtume. Ni mtume lakini ni rais wa mitume. Muhammad anajishusha chini, anasema kwamba mimi pia niko kwa wale ambao wanangoja. Swali linakuja kati ya Yesu na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad amesema nangoja. Yesu anasemaje? 43:61 Qur'an inasemaje?
Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama
Na kwa kweli yeye Nabii Yesu. Swali linakuja, alama ya kiyama inangoja ama inangojwa? Kwa hivyo Yesu ni alama ya kiyama, akionekana kiyama kimefanyaje?
inangojwa, imefika.
Lakini mtume anasema mimi pia nangoja, lakini Yesu anangojwa. Kwa hivyo kitu ya kwanza kuanzia hapo mjue ya kwamba Yesu ni juu ya Mtume Muhammad. Yesu ndiye rais wa mitume wote ambao wametumwa duniani, akiwa ndiye anaweza kuwapea watu kitu gani? 17:3 Yohana Injili.
Inasema
Naomba maandiko ikuje kama haya kwa walimu wa Kiislamu. Muhammad yeye ana mamlaka kuja toa na hiyo utoe. Soma andiko hiyo.
inasema na uzima wa milele ndio huu.
Mna uzima, naomba saa 17:3, 17:2.
Mbili, kama vile ulivyompa mamlaka
Kama vile ulivyompa mamlaka.
juu ya wote wenye mwili.
Sasa mtu yeyote ambaye ana mwili, mamlaka yule alipewa ni Yesu. Kwa hivyo nyinyi wote mko hapa, nyinyi ni umma wa Yesu, si wa Muhammad. Nyinyi ni umma wa Yesu. Kwa sababu gani? Maliza chini.
Inasema
Ndio,
ili kwamba wote uliompa
ili kwamba ili wote uliompa wa, kumbe Yesu ndiye anapeana uzima wa nini?
awape uzima wa milele, wa milele.
Ukija hapa mwalimu wenu akuja atoe mahali mtume atapeana uzima wa milele. Hawezi, hata anangoja apewe. Hiyo ni pointi. Endelea ukiandika hizo pointi. Usije ukawa hata pengine mwalimu wangu tushapata.
Naam.
Sasa hivi naomba nichukulie Qur'ani tafsiri ya Barwani. Sijui kwa nini ukuwekelea kwa meza. Unipe 980. 980. Katika hiyo Farisi wameweka ujaja wa tafsiri, lakini yule msomi mkubwa anaitwa Barwani, nipe 980. Unajua hawa wameongeza, anasema yeye si wanafiki. Hakuna mwenye anajua Kiarabu jina wanafiki waliongeza. Soma andiko hiyo.
980. Suratul Tauba haijaanza na bismillah, inasema waombe msamaha
Inasemaje? Mtume waombee msamaha watu au usiwaombee?
au usiwaombe, hata ukiombea msamaha mara 70 Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Ndio. Kwa hivyo mtume kazi ya kuombea watu hajapewa. Hajapewa kabisa, awaombee ama asiwaombee, Mungu hawezi kukubali hiyo. Lakini mwombezi wa dunia hii ni nani ambaye ndiye kidume cha kutegemewa na watu wa Isiolo? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2 hadi 3. Sina kifua, ni maandiko tu.
Inasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya kwamba msitende dhambi,
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki,
Maliza. Ndio Yesu Kristo mwenye haki. Maliza chini.
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
wala si kwa dhambi zetu tu.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Za nani? Swali tunauliza Mtume Muhammad, maana Yesu ndiye kipatanisho kwa dhambi zote. Mtume anaweza kuwa na dhambi ili Yesu akuwe ndiye mpatanishi wa dhambi zake? Sura ya Muhammad 47:19 soma.
Sura ya Muhammad
Mtume Muhammad naye anasema pia mimi nina dhambi na kipatanisho ni Yesu. Kwa hivyo Yesu ako juu ya Muhammad. Hehe, umeelewa hiyo? Soma andiko.
inasema jua ya kwamba
Ehe. Mtume wewe jua ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghfira
Wewe mtume, omba msamaha kwa dhambi zako
kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu Wanaume na Waislamu wanawake.
Ndio. Kwa hivyo mtume ana nini?
Ana dhambi, wana dhambi, wana dhambi.
Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, kipatanisho kwa dhambi zao ni nani?
Yesu Kristo
Kubalini Yesu pamoja na mtume, lakini mtume alikubali. Mtume hakukataa. Kama mko na Noble Qur'ani, naomba mniwekee kwa meza. Naona hapa mko na Qur'ani nyingine. Hiyo ni Noble Qur'ani. Noble Qur'ani niwekee pale. Nipatilie hapo. 3:55 kama ni Noble Qur'ani.
ndio manake.
Ni kuonyesha mtume mwenyewe alijua kiongozi wake anaitwa Yesu. Sikia? 3:55.
3:55.
Piga fafanuzi ya hiyo haya. Kuna hadithi imenukuliwa pale na Abu Huraira, baba wa mapaka, bingwa wa hadithi. Soma hiyo tusikie. Inasemaje?
Inasema narrated Abu Huraira,
Narrated Abu Huraira, Allah's messenger said, by him,
Allah's messenger said, by him in whose hand my soul is, surely Isa, Jesus.
ndio, surely. Funika, yule anajua Kiingereza ashaelewa. Sasa kitu ile ambayo nataka sasa tuijie ni ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye ambaye tegemeo. Kwa sababu gani? Mwalimu wangu, naomba unisaidie 14:6 Yohana.
Naam, umewapa kibarua leo.
Kama mjui Kiingereza itakuwa inna lillahi, lakini yule anajua Kiingereza tayari ashaelewa.
Wa ina ilaihi rajiun.
Hata wachacheka, washaelewa. Kuna kijana mdogo hapo hapa mzuri sana. Sasa changamka.
Inasema 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima,
Ndio. Yohana Injili. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Kumbe Yesu ndiye njia ya kweli na nini?
na uzima.
Watu wote ambao wanataka kwenda mbinguni hawatapita kwa Mtume Muhammad, wanapita kwa Yesu. Hiyo mwelewe. Sasa nauliza hivi, Waarabu sasa walikuja kumfuata Yesu ama hawakumfuata Yesu? Naomba unisaidie Matendo ya Mitume 2:7 hadi 8. Alafu nivutie hapa Lulu Majani.
Matendo
Ni Matendo ya Mitume 2:27. Wewe, ingia kwa hiyo bagi, toa hadithi iko hapo.
inasema aijui
Unajua hakuna mafundisho bila hadithi. Qur'ani haitoshi kufundisha watu. Qur'ani haitoshi. Qur'ani inasema kwamba katika 42:10 mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Kuna hadithi nyingi tu na nitasoma saa hii. Soma andiko.
Inasema 2:9, Waparthi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia,
Inasemaje? 2:9. Waperevi walimfuata Yesu. Walimfuata Yesu. Walimfuata Yesu. Wote hao walimfuata Yesu. Wote hao walimfuata Yesu.
Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, na Waarabu.
Maliza. Maliza. Na nani? Wakileta ni nani? Wakamfuata nani?
Bwana Yesu
Ambaye ndiye njia, kweli na sasa naomba unichukulia Lulu Majani ukurasa wa 51 hadithi ya 95 ni ile ile ambayo tumesoma pale katika Noble Qur'ani, lakini kuna kitu ambaye nahitaji pale.
uzima.
Soma haraka haraka bwana.
Sasa
Wa 51 hadithi ya 95
haya inasema hivi, hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu.
inasemaje? Anasemaje? Ndio. Maliza.